Kumbe ndio michezo yako. Hicho unachokifanya hautofanikiwa. Kaa mbali na familia ya Kapipi na Kapipi mwenyewe pia. Nilikwambia kwamba nitarudi na ndio nimekuja. Chukua mzigo wako na iwe mwanzo na mwisho kutuma hivi vikaragosi vyako. Kumbuka nilikwambia mapenzi hayafosiwi. Kwa nini unafosi mapenzi? Unafosije mapenzi kwa mtu asiyokupenda?
Melina, unachokiongea nimekielewa, ila kumbuka mapenzi hayaingiliwi. Kwa nini unaingilia mapenzi yangu mimi na Kapipi? Wewe anakuhusu nini?
Kutuma hicho kikaragosi chako ndio nadhani kwamba yeye atakupenda wewe? Sikiliza Dola, nikwambie. Chukua hicho kinyago chako na ukae nacho, na ole wako urudie, nitakiua.
Nishakwambia hautaki kuonekana ndani ya nyumba hii. Kwani hutaki kuelewa? Alafu mimi situmii uchawi. Unafikiri nikitumia uchawi Kapipi ndo atanipenda? Mimi natumia ufundi wangu wa kitandani. Alafu sio kila uchawi unaouona ni Dola kautuma. Kumbuka Kapipi ana maadui wengi. Alafu Melina, unaweza kumloga mtu ambaye unampenda? Mimi Kapipi siwezi kumloga kwa sababu nampenda.
Kaa mbali na familia ya Kapipi.
Ewe nyoka, naomba unisamehe kwa kukuingiza katika vita ya wanadamu. Naomba unikamilishie ndoto zangu kwa kumpata Kapipi. Naomba uamke nyoka. Nyoka, naomba uamke. Bado sijatimiza ndoto zangu.
Kapipi. Kapipi. Kapipi.
Naam.
Nini sasa mbona umelala hapo chini? Na mtoto na baridi hii. Nini tatizo?
Hapana, si unajua hali ya hewa joto. Kwa hiyo tairi zinasaidia.
Sawa, we mtu mzima umefuata ubaridi wa tairi hizi. Huyo mtoto bado ni mdogo, hawezi kulala kwenye tairi hizi, kuna limonia. Alafu nafunge, chukua godoro basi ukatandika hapo chini. Je, mtu akikukuta umelala hapo atakufikiriaje?
Hapana mama, maana huu ubaridi wa tairi mimi nimeona unastahili kwa sababu tulikuwa tuna joto mimi na mwanangu.
Kwani usilale ndani?
Kuna joto mama, ndio maana tukalala hapa.
Au ni hayo mawazo?
Ni kweli kwa sababu ninakuwaza wewe pamoja na Dola.
Unachoniwaza mimi na Dola ni nini?
Maana kila ukiamka unaamka na mimi, unaamka na Dola. Ushaanza mambo yako sasa.
Mama, hakika wewe unanichanganya. Kwani wewe upo upande gani? Upo upande wangu au upo upande wa Dola? Maana mabaya ya Dola naona huyaoni mamangu.
Mimi niko kote kote. Niko kwako wewe na niko kwa Dola pia. Wewe si ushasema Dola aondoke? Ataondoka. Kwa sababu wewe ndio mwenye mji na umeshaamua. Mimi sina jinsi ya kukupinga. Lakini sitaki maisha hayo unayofanya wewe. Unalala na mtoto hapo, unaacha chumbani kwako, unakuja kulala kwenye simenti hapo, kwenye tiles. Kwa sababu gani? Ungelala basi wewe mwenyewe ukamwacha mtoto ndani.
Ni kweli mama, ila ukweli ndio huo.
Lakini mwanangu, sikio halipiti kichwa. Unapoteza muda kwa sababu utakuja kukumbuka shuka kumesha kucha. Dola ni mwanamke mzuri sana. Dola ni mwanamke mstaarabu, mwenye heshima, mwenye hekima na tabia zote zinazostahili kwa mwanamke. Lakini ila kwa vile mwenyewe umeshaamua, basi mimi sina jinsi, Dola ataondoka. Hilo nalo litaka litatimia, mbona baba, muda sio mrefu.
Kwani mama, kuna kitu Dola amekutuma kwangu mimi? Naona kama unamtafutia nafasi na unampigia kampeni ya kwamba nimuoe. Hivi mama, unashindwa kujua au kuona au kupima maisha ya Dola humu ndani?
Nisikilize mwanangu, siwezi kumpigia kampeni, huu sio Chadema wala CCM. Sawa eh? Mimi ninaongea kwa maana mimi ni mtu mzima, sikio halipiti kichwa. Ninayaona anayoyafanya humu ndani kwa mtoto wako. Sasa tusiongee mengi tukapoteza muda. Mimi nasema na kuachia mwenyewe. Uchague kusuka au kunyoa, shauri yako.
Umekasirika?
Nimekasirika.
Ndoa sio kitu cha kusema kwamba unakichukua sokoni na naenda kukipika. Ndoa sio lele mama mama. Na ndoa sio malezi ya mtoto. Mtoto atalia, utambembeleza, ataweka chini. Ndoa ataweka chini saa ngapi? Si ndio hao wanaoniweka chini kina Husna na mchokozi. Mimi mwenyewe si kusema kama napenda kuachwa mama. Mimi nahisi lakini kuna shida kwenye ndoa yangu na kwenye nyumba yangu mama.
Mtoto gani usioambiwa kitu ukasikia? Hutanisikia nikiongea tena kuhusu swala la Dola zaidi ya kumwambia Dola aondoke.
Leo nashindwa kutafakari maisha ya kuambiwa na watu kwamba leo mimi Kapipi Mishuzi episode ukijamba inuki na ikinuka bahati mbaya ujue figo halifanyi kazi. Nitoke kwa mchokozi, kwa Husna, niende kwa Dola. Kweli mami naingia akilini? Takuwa nimepona nini? Takuwa au nataka ile ikifika Kapipi mke wako yuko wapi? Huku nyuma huku.
Unavyosema hivi malaika mchokozi na Husna, mbona wamekukimbia? Wamekuachia huyu mwenye sura mbaya. Eti kwamba oh, mama unavong'ang'ania ni muoe Dola, nitakaa naye huko nyuma. Mtu akiniuliza mke wako yuko wapi? Yuko huko nyuma. Utajua mwenyewe bwana, shauri yako. Haya nihusu. Kabla ya yote kwanza mwanangu, nataka kujua Konki ni mwanao kweli?
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Kwa sababu naona ana akili kushinda we baba mtu. Mbona akili zake hazifanani na za kwako? Kwa sababu Konki ana akili kushinda hata we baba yake. Yaani maneno anayoyaongea hata mtu mzima hawezi kuongea hivyo.
Hivi mama, mbona kila muda unavyozidi kwenda unazidi kunidharau? Hivi kweli leo unanifananisha na mwanangu kweli wa kumzaa? Leo mimi na akili kama za mwanangu kweli? Mama, jaribu kunipunguzia na vingine mama, sio kila unachonipa kinastahili mimi nikitumie. Mbona nitukana mama?
We master. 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 We mzee wa Kalinya. Kalinya. We master wewe. Master.
Nini tena jamani? Kumekucha.
Master. Hapo ulipolala sio pazuri, mwenzio sijazoea. Njoo lale huku.
Kwani Shida yako nini? Si utakuwa unataka kulala, si ndio? Nimekwambia utalala kitandani, mimi nalala chini. Niache. Kama huwezi kulala ndani, go. Shamba.
Hizo liko hivi, hapo chini kuna mbu, kuna mende, kuna kunguni, watakung'ata. Mimi nakuonea huruma master. Hiyo sehemu sio ya kulala.
Wewe mbona unapiga piga makelele saizi muda kulala, watu tumechoka. Ona nipiga makelele mshamba. Wewe kama huwezi kukaa ndani, toka nje. Mimi nimefanya kama binadamu mwenzangu kustiri. Sasa kama unanipiga piga makelele, go. Sitaki usumbufu. Niache nilale.
Basi kama ndio hivyo na mimi neti siweki. Nalala hivyo hivyo ili mradi tuliwe wote na mbu. Kwa sababu mimi mazingira haya sijazoea. La ya kulala tulale wote kitandani. Wewe ulale kitandani na mimi nalale kitandani. Tushushe neti. Lakini cha kuona unalala chini mwenzangu, mimi nikalala kitandani afu mimi nijifunika na neti. Wewe kuweza. Tunalala hivi hivi wote chukuchuku.
Utaja mwenye mshamba.
Jamani. Basi taratibu, ngoja nikusaidie.
Shamba. Wewe lala hapo kitandani, huwezi go. Shamba.
Sasa unaanzaje kunifukuza? Wema wangu ndio unaniponza mpaka unataka kunifukuza kweli jamani master, mimi nakuonea huruma wewe mwenyewe.
Mbumbu. Hawana shamba. Shambani. Utaki go. Nenda. Sona kaka tu naanza kusema sema oh. Shamba.
Sasa master, umelazimishwa kunywa hiyo? Yaani unakunywa huku unalia mwenyewe?
Kitu. Ikipita hapa inakuwa chungu, ikienda huko tumboni huko inakuwa ile hoya hoya. Mbafu.
Pole.
Lala. Wewe tumekutana kule nikakwambia utapiga mbavu juu, ninapiga mbavu chini. Sasa mwenzangu unaweza kuniambia oh sijui nini na nini. Mimi mwenzako mama kugusana na mwanamke, mwili wangu unapata shoti. Kwa hiyo ndio maana sitaki.
Ah, ndio jeuri yako hiyo.
Shamba.
Haina shida. Lalaga hapo, utavuliwa na mbu, utavuliwa na nyenyele, watavoingia kwenye pensi yako nyanya, ndio utapojua kama chini kuna samani au kitandani kwenye samani.
Wewe subutu.
Ili shati likuwaje la marehemu babu yako au
Tujue mwenye. Mwenzako niache zako ananiita chini huko. Shit.
HD wewe? Pole kama HD huyo mtu anakuta wewe HD kapotea. HD yenyewe mwangalie vizuri usoni mwake. Ah, kama kalamba ndimu jamani. Alafu ndo anajiita HD tu ananitamia HD. HD wewe. Wamekuisha hao watu. Iti zipo sije nikafukuzwa nikashindwa pa kulala kule. Mpo kujisemea mtengeleko. Master, we master. Master. Una boda boda mdomoni? We master, unataka kufa? Jamani kulala na mtu kama huyo inakuwa ngumu jamani. We master. We master. Master. Master, jamani. Hilo boda boda au inakuwaje?
Nisikilize na uelewe ninavyoongea. Nimekuambia mwanao ana akili nyingi kuliko we baba mtu, kwa sababu akiongea neno unaweza kusema ni mtu mzima anaongea.
Niutukane kwa vyote lakini sio kwa akili. Mimi naumwa macho lakini siumwi akili.
Haya, lengine, shangazi yako amekuja leo kuomba msamaha, arudi. Ana hali mbaya, amechoka, Alafu ule ugonjwa wake sijui umerudi, yani ananuka kuliko vile mwanzo. Kakonda lile bodi lote, hips zote hazionekani. Anaomba msamaha, umrudishe, msamehe aliyoyafanya yote, kajifunza.
Sasa mama, hizo chips, si chips unazozungumza mimi zinanihusu nini? Yaliyopo humu ndani yenyewe yananishinda. Nianze kuhangaika na chips za shangazi yangu kweli?
Ningekuwa mimi mama yako nimefika darasa la 4 ungesema mama hujasoma. Unashindwa kutamka hips. Shangazi yako hips zimekwisha, wewe unasema chips.
Hiyo lugha iliyokuja na ndege, unahisi maneno yote yalishuka? Kuna maneno mengine yalisahau kwenye buti.
Haya mwanangu Kapipi, lakini ni shangazi yako. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu hata mimi nimemwambia mimi siwezi kukuruhusu. Nyumba ile sio yangu. Yule uliyomkosea ndio uende kamuombe msamaha, atarudi aje akuombe msamaha mwenyewe.
Humu ndani kila mtu aliishi kwa uhuru anaojisikia yeye, na ndio maana leo wewe unanifananisha nina akili sawa na mwanangu. Sikatai unaouelewa ambao unauelewa wewe kama wewe. Humu ndani shangazi alikuwa anakula bure, anakula bure, analala bure. Ndio maana hata hizo chips zimemtoka. Alijua labda huko anakokwenda chips zitatoka, lakini hazitoki kwa sababu ule uhuru aliokuwa nao hapa ndani haupati. Kwa hiyo mimi yaliyoko ndani kwangu mimi yenyewe siyawezi. Leo niongezee na la shangazi. Hamuoni mnataka kuniua? Maisha ya wewe na Dola mlioniandalia, nikishafikisha mwishoni nitamsamehe, lakini kabla sijamaliza la Dola na wewe siwezi kumsamehe mtu yoyote, na huwezi kuongea lolote nikakuelewa, kwa sababu unashindwa kuelewa maisha ya Dola humu ndani, anaishi vipi, anaenda vipi, yaani kila kitu. Hata kipofu mimi hapa kipofu naona maisha ya Dola nayo yaishi humu ndani, hafu unayeweza kuona unashindwa kuelewa kabisa Dola anaishi vibaya humu ndani. Unamsifia tu Kapipi moyo Dola mwanamke mzuri. Hivi mama, ushawahi kupokea laana ya mtoto?
Uliona wapi mtoto anamwachia mama lana?
Laiti ningekuwa na uwezo wa kumbadilisha mzazi, mama, ningekubadilisha.
Subutu. Eti ningekubadilisha wewe. Wewe unaweza kupingana na Mungu wewe? Unibadilishe mimi niwe mimi ndio niwe mtoto wako? Hebu jaribu kama inawezekana.
Kuna piga piga makelele tu, tumejilala na piga piga makelele. Na koko. Ah. Kocha tu. Piga chinja bisu lote mimi.
Samahani kama nitakuwa nakukwaza, lakini ninahitaji kuzungumza nawe kitu.
Zungumza tu mwanangu, nakusikia.
Hivi katika utafiti wa wake zangu kunikimbia, ulishawahi kujiuliza chanzo, kosa langu au tatizo ni nini?
Sasa ninachojiuliza ni nini? Na wakati watoto wa siku hizi hawawezi kutulia kwenye ndoa. Kama mtu amechoka kukaa na mwanaume mmoja, mimi nitafanyaje? Nikae nauliza eti kwa nini mwanangu umemwacha mwanamke? Au una kasoro gani mwanangu?
Mama, yawezekana tumekaa siku zote tunaumia, tunahangaika, ninafedheheka pasipo kujua suluhisho na mwafaka wa hili jambo la kukimbiwa na wake zangu. Naomba unijulishe mama yangu, hivi katika kosa nililokosea ulishawahi kunisamehe?
Sasa maswali gani unaniuliza? Nisikusamehe kwa nini?
Mama, mwanao mimi kwenye ndoa yangu sina kasoro. Ninajua kupenda na vile vile najua kupendwa. Najua kulinda ndoa yangu. Na mama, nimekaa na wazee kunielezea nini maana ya ndoa. Huwa najiuliza kwa nini wake zangu wananikimbia na wananiacha. Nikasema hili jambo silifumbii macho, japokuwa mimi ni kipofu. Ni kipofu ndani ya uso, lakini kwenye akili zangu ninaona. Jambo la Husna kuniacha na kunitelekezea mtoto limenifanya nichukue hatua moja kwenda hatua nyingine na kubaini. Mama, umeniachia laana.
Mimi sijawahi kukuachia laana.
Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa bibi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana.